Hello, hello, watu wa Mungu, mambo vipi? Habari zenu, natumaini nyote mko salama kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nilitaka niwaambie jambo tu, najua ni muda sasa siweki video hapa. Nilikuwa niko mdhaifu kabisa wa mwili, lakini leo nashukuru Mungu. Mungu ni mwema, Mungu ametuamsha salama. Na hapa nilipo ninajiandaa kutoka kuelekea kazini, lakini nikasema hata angalau kwa dakika 2, dakika 5, nizungumze maneno mawili matatu ya kukutia moyo wewe mwana wa Mungu katika safari ya kwenda mbinguni. Ninajua milima na mabonde unayoyapitia katika maisha yako, lakini nikuambie jambo moja katika maisha unayoyapitia na milima unayoyapitia, tambua kana kwamba yupo Mungu aliyesema usiogope, niko pamoja nawe. Tambua kwanza yupo Mungu aliyesema kana kwamba hata katika bonde la uvuli wa mauti usiogope, yeye atakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo majaribu unayoyapitia au milima na mabonde unayoshuka na kupanda, nikuambie tu yupo Mungu asiyeshindwa. Yupo Mungu aliyesema kana kwamba usiogope. Daudi akasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Amen, amen. Nikusii na kukuambia kana kwamba katika yote unayoyapitia, inua macho yako mlimani, inua macho yako juu mbinguni. Kama Daudi alivyosema, atainua macho yake atazame milima, msaada wake utatoka wapi? Akajua siri ya msaada wake pekee itatoka katika Mungu. Na mimi ninakwambia siri ya msaada wako, siri ya matatizo unaoyapitia yatatoka kwa Mungu. Wewe geuza macho yako juu mbinguni na umlilie Mungu. Uko ndiko kutokako chemichemi za uzima, uko ndiko msaada wako uliko, uko ndiko mafanikio yako yalipo, uko ndiko uzima wako uliko, uko ndiko ulinzi wako ulipo. Yesu asiyeshindwa, yeye aliyeshinda kifo na mauti, hawezi kushindwa kukutoa katika jaribu unalolipitia. Ni wewe tu kujua kwamba yupo Mungu aliye hai, kujua yupo Mungu kwamba anayeweza kunitoa katika shida hii, kutambua kwamba yupo Mungu anayeweza kukutoa katika matatizo unaoyapitia, kutambua kwamba yupo Mungu asiyeshindwa kwenye maisha yako, kutambua kwamba yupo Mungu ambaye anaweza. Piga magoti yako, amka na umlilie Mungu. Omba kwa bidii, omba bila kukoma. Shida unazopitia mbele yako, mbele ya Mungu ni kitu bure. Fanya moyo wako kuwa mkunjufu mbele za Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 66 mstari wa kwanza mpaka wa 3, ule unasema kwamba Mungu umwangalia mtu mwenye roho iliyepondeka, atetemekaye asikiapo neno lake. Ufanye moyo wako upondeke mbele za Mungu, naye Mungu atakuangalia. Tetemeka pale unaposikia maneno ya Mungu, ndiyo mtu huyo Mungu anamwangalia. Usiogope mwana wa Mungu, na wala usilielie. Amini shida unazozipitia, yupo mtu anayeweza kuzitatua kwa urahisi sana, ambaye huyo ni Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliyeshinda kifo pale Kalvari kwa ajili yako na mimi. Huyo anaweza kukutatulia shida, milima unayoipanda, misukosuko ulionayo kwa sasa. Yupo mtu mmoja tu, Mungu pekee. Huyo ndio unayepaswa kumkimbilia. Amini nakuambia, Mungu yuko upande wako.
Ukimgeukia na kumwonyesha shida zako kwa moyo mkunjufu, kwa moyo uliopondeka. Mungu akubariki sana. Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kujoin channel hii, tafadhali subscribe kwenye channel na ulike video zetu. Tufike at least 1300 sasa, tufike karibu, tusogee. Tufike kwenye 2000 this month. We need 1500 this month. Subscribe mwana wa Mungu, na Mungu akubariki ili tuendelee kuchangia maneno ya Mungu zaidi. Amen.